Baada ya mvua kubwa wiki jana katika mji wa Garissa, wanabiashara wanakadiria hasara baada ya bidhaa zao kuharibiwa na maji ya mafuriko.
Maji ni mingi. Sasa maji ikikuwa mingi na ambao culvert ni ndogo kiasi, alikaa sana sana maji. Sasa maji alitoka nje mingi mpaka juu ya lami, alimagiliwa, ameingia kwa store, ameingia kwa nyumba ya maduka. Sasa alileta hasara kubwa.
Ilienda na vitu zetu nyingi sana.
Hii bridge wakati mvua imenyesha, mafuriko yakitokea, huwezi tofautisha hii mtaro na lami. Hata wamama wanapita anaingia hapo, tunamuokoa. Hata wazee ambaye ni wakongwe, mmoja nilimsaidia akiwa ameshikwa maji pale na boda.
Wakazi mjini humo wameelekeza lalama zao kwa serikali ya kaunti wakiitaka kupanua barabara mbali na mitaro ya kupitisha maji taka ili kuyapa mkondo wa kuelekea mto Tana.
Juzi kuna mvua imekuja imetuletea hasara mingi, and especially hapa hii area Biashara Street iko poor drainage. So tulikuwa tunamwomba serikali watutengenezee.
Juzi wakina mama hapa wamebebwa na mfuriko ya maji, wengine wenye duka wamekuwa na shida, wenye shule hivyo hivyo. Hata hii building ya kila maji imejaa ndani.
Mwenyekiti wa kamati ya bunge la kaunti kuhusu barabara Abdirahman Bor akiwaongoza wanachama wake kudadisi hali mjini Garissa amesema kuwa watafikisha kilio cha wakaazi bungeni. Aidha amesema kuwa baadhi ya wanabiashara wamechangia utata huo wakivizia njia za maji taka kustawisha biashara zao.
I think as a committee, it become imperative we visit after one of the members have raised a pertinent issue. Came to see was a pathetic situation where the culverts were destroyed by the floods. Then there was serious encroachment of the water paths by the developers. Over 100 million shillings worth of properties were destroyed by the floods. And that was just one rain that has brought that havoc. And I think we will also report the matter to the assembly. The relevant department will also be informed over the same so that they take the necessary actions.
Diwani wa Naningi Abdullahi Ibrahim ambaye ni kati ya wanachama amesema kuwa watashirikiana na kitengo cha ujenzi wa barabara za miji kuhusu upanuzi wa mji mbali na mitaro ya maji mjini humo.
Committee, we are coming back to the house to do our recommendations for the relevant department. We want to do our recommendations so that the road can be expanded, the drainage system can be expanded and cleaned, and those who have encroached the waterways should also be apprehended. So this is what the committee wants to sit down and compile and present to the county government of Garissa. So we're in liaison also with the Committee of Urban Planning. I am a member of that committee myself. So we are trying to interdepend. We are trying to work together so that we can be able to see whether we can be able to have a proper planning of the CBD, the proper planning of the marketplace and the business areas.
Aidha, ukosefu wa njia mwafaka za kutupa taka mjini humo ulidokezwa kati ya sababu sababishi za mafuriko hayo.
Naomba tu kaunti tusaidie hii ishughulikie watu, hata kama ni watu wa kutoa uchafu watoe. Hiyo gari hiyo tingatinga ikitoa mara moja inaenda baada ya miezi 3 ama next year ndio itakuja kutoa. Kwa nini sasa? Si afadhali ishughulikie kitu kwa muda mfupi ikuje itoe.
Kulingana na idara ya hali ya hewa humu nchini, mvua kubwa inatarajiwa katika maeneo kadhaa kote nchini mwezi huu wa Novemba. Emmanuel Kutosi, Runinga ya Ebru.